Nakhumanyire nga iskuli yefu ifwana. Tsichoo tsia bakhana bareba sa jirani. Orule muskuli, wambusie omwana. Four, nokali mbu wola form 4, icertificate irena okhwekesia mbu wola mu form 4? Kho ndakhachamire mbu ebabore iskuli yefu iliwo. Abandu khurula ale khwitsa mu TTI basomere ano tawe. Na shinga bandi babolere, TTI inyala khukhonya munjira tsinyinji. Bandi khwalandikwa khukhole ikasi, abandi khwalaumbakha.
My name is Ramadhan Faluma Wasaya. I'm the NGCDF chair, Matungu constituency. Today is an auspicious day for this constituency because we have a developmental project which is a flagship program for the MP of Matungu, Peter Oscar Nabulindo, who today is not around, but represented by the team, the NGCDF team of Matungu, parliamentary team of Matungu constituency, and wananchi who are here today. This project is Matungu TTI project, meaning it is Matungu Technical Training College program, which was initiated many years ago, but unfortunately there was no funding. It's only through the current MP of Matungu who has made this program alive by initiating and consulting the various players, making sure that we have an effective TTI in Matungu. So far, this is a project that is going to cost over 62 million Kenya shillings, and Matungu constituency has contributed 10 million to start off this phase one of Matungu TTI program. As is, we people of Matungu are very happy because these are some of the developmental projects that we've been looking forward to, and we are very thankful to the area MP of Matungu who has made this a reality. Without him, many other constituencies have TTIs. We've never been having it, but through him, we've been able now to have our own TTI. And I speak to you today, we have the contractor on site. We have the mentorship Technical Training College, which is Galagala, with us today. As I finish speaking, they will also have a word. But all said, this project is going to uplift people of Matungu economically and educationally. More so, skilling our children who should be able to take up programs that will assist in filling up gaps that exist within us, and to enable ourselves to have children who can work on technical skills that will uplift the people of Matungu, plus the children of Matungu or the parents of Matungu. So for us, today is a great day, and we are very grateful, especially for the MP of Matungu, Peter Oscar Nabulindo, who has done so much. I think we can be able now to say that even if our MP voted yes, we are seeing things start happening. And people of Matungu will agree with me that this is a major project that is going to transform the entire constituency and beyond. And therefore, such developmental projects mean a lot, because these are the things that transform communities, societies, and we are thankful to the area MP to have made an initiative, gone to all players, stakeholders who today are standing over here. Within a short time, we will have to start construction.
And people of Matungu are really going to benefit. I want to tell people of Matungu that this is just the start. There are many other things that are going to come up in light of supporting or enhancing services of this particular project. Kwa hivyo wananchi wa Namberekea and Matungu as a whole ambao mmekuja hapa, tujue ya kwamba huu mradi utakuja kuwasaidia kwa njia panufu sana. Na nataka mjue ya kwamba mheshimiwa wenu ndio amefanya bidii akawaletea huu mradi, na huu mradi utawainua maisha. Tuna wakina mama watakuja kuuza hapa njugu, watauza mahindi, watauza bananas, mboga, vitu vingi sana. Wale ambao wako na uwezo na wamenunua hapa plots watajenga na watoto watakuwa hapa wengi sana. Kwa hivyo upanufu wa kiekonomikia ni kubwa sana kwetu hapa.
Nataka kushukuru sana Honorable Peter Oscar Nabulindo, Mheshimiwa Matungu, kwa kazi mzuri ambayo amefanyia watu wa Matungu kwa ujumla, na haswa sana watu wa Namamali Ward. Na hapa penye tuko ni Munami sublocation Namberekea polling station. Hii kitu mimi nilianza kuisikia nikiwa bado niko shuleni miaka karibu 15 ambayo imepita, nikiwa class 5 Mungaka Primary, nikisikia kuna project ya TTI inakuja Namberekea. Lakini nashukuru sana Mheshimiwa Peter Oscar Nabulindo kwa sababu hiyo kitu ilikuwa imeisha kwa mawazo yangu. Lakini leo nimeshtuka na nikafurahi sana, mpaka niko na furaha mingi sana kwa moyo wangu ya kwamba Mheshimiwa Peter Oscar Nabulindo ameng'ang'ana na ameweza kuleta hii TTI ambayo tulisikia kwa miaka mingi ambayo imepita. Na leo venye nimesikia chairman wa CDF Matungu akisema ya kwamba ameleta contractor anakuja kulaunch TTI Namberekea. Mimi vile naelewa kitu inaitwa TTI ni kitu ambayo itasaidia watoto wetu kwa masomo na ni kitu ambayo itapanua sana maendeleo katika area hii. Kwa mfano mimi nilikuwa naona niko na ndugu yangu anasoma, kwa mfano huko Sangalo, huwa nang'ang'ana sana mimi kama kijana mkubwa kwa hiyo boma kulipa school fees, tena kulipa rent penye anaishi. Lakini sasa niko na furaha kwa sababu hapa Namberekea na hapa Mirere, mtoto wetu ataishi tu nyumbani na anatoka nyumbani na kuja kusoma hapa Namberekea, sitakuwa nalipa mambo ya rental na mambo ya chakula kwa shule penye anaishi. Na mheshimiwa, asante sana pia kwa project ambayo tumeona Khalaba Ward ya KMTC ambayo imekamilika, na najua hivi karibuni nakuja kuifungua na pia nakuja kusaidia watu wa Matungu na hasa sana watu wa Khalaba. Jambo ambalo ningesema tu kwa watu wa Matungu, tuache siasa duni ya kusema kwamba mheshimiwa alipiga yes. Mambo ya kupiga yes tumeona manufaa yake hivi leo, na hiyo yes hata kama president ali withdraw na mheshimiwa akasema watu wa Matungu msamee, mimi kama kiongozi wa vijana hapa Matungu nasema tusamee mheshimiwa, wazazi wetu wasamee mheshimiwa, kwa sababu tunaona mambo ambayo mheshimiwa anafanya ni mambo ambayo inasaidia community yetu ya Matungu.
First of all, I want to say I'm grateful for the government having fulfilled its promise 2013 that to have a TVET college in every constituency. Kakamega County has 12 sub-counties, and all of them have colleges, TVET colleges, except Matungu and Lurambi. And this is a very big achievement. If you take 10 out of 12 and raise it to percentage, you will find a very big percentage. And therefore, we are grateful that this dream of TVET college coming to Matungu, and in particular this area, is a very big achievement. We are grateful. The government, through TVET, is increasing access to training. It's increasing quality, and is also increasing everything that young people require to be people, to be economically correct. What I mean is that when they leave school, they leave secondary school, they come to train, to acquire skills for life. The skills for life will enable them to be able to sustain themselves and to live.
And to uphold their families and the rest of the people around. Therefore, we are increasing access here because if you check, the nearest college to this place is Mungatsi on the other side. Mungatsi is in Busia. If you check on the upper side, the other side, you have Mumias West. We want the people of Namberekea, people of Matungu, to also have access to a college here. They come here and they live amongst near the college here. They don't require much transport to go to college. That's what we are saying. And thereafter they acquire skills for life. And therefore I want to urge you, people of this place, to accord the contractor that peace, that tranquility that he requires to build up this college within the time required. We should cooperate with the contractor. We should cooperate with the mentoring institution. The mentoring institution for this project now is Sigalagala, the Sigalagala National Polytechnic. The Sigalagala National Polytechnic will do everything as far as coordination of this project is concerned. They open an account in the name of the college. They will collect all the funds from CDF and from the national government. And then they'll pay the contractor and account for the whole project. I wish to request the contractor to keep up to the contractual time and to deliver this project within the 52 weeks that they have promised to do. We don't want to go into those things of terminating contracts, having a lot of explanations, very wonderful explanations and excuses, and we don't want, and the college is not being delivered. Those ones we detest. So we are expecting that this land has no certain encumbrances. There are no vikwazo, vikwazo vile mnaviita, si ndio? Mtu anakuja hapa anaanza kusema sehemu hii ilikuwa ya babu yangu na sikujua kwamba ilinunuliwa na government. Hiyo hatutataka. Tungependa tafadhali tushirikiane na tujenge hiki chuo cha anuwai na kiwe mpaka wakati wanafunzi wataanza kuja hapa na kusoma na kupata ile pata shahada na ujuzi, sana sana ujuzi ambao utawawezesha maishani.
Mimi kama mkaaji wa Matungu nashukuru kwa huu mradi ambao umeletwa na mheshimiwa wetu Peter Oscar Nabulindo. Ni mradi ambao tumetarajia kwa muda wa miaka mingi, na hatimaye siku ya leo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mradi huu ambao tumeletewa na mheshimiwa ni mradi ambao unaenda kutufaa sisi kama wananchi wa Matungu. Hapo mbeleni tumekuwa na changamoto ambapo hata kupeleka watoto shuleni, sisi kama vijana kwenda shule imekuwa ni shida. Lazima utembee, utumie rasilimali nyingi kwenda shuleni, lakini mradi ambao umetuletewa na mheshimiwa hapa Matungu itakuwa ni faida kwetu sisi kama wakaaji wa Matungu, kwa sababu hapa Nambelekea ni mahali unaweza tembea hata kwa mguu kuja usome na urudi nyumbani. Hatutahitaji labda tusafiri kwa umbali fulani ama tuende tuishi nje ndio tufaidike na masomo. Hapa ni nyumbani, na hata kama ni kwa mguu tutatembea na tukuje tusome ili tuweze kupata manufaa yale ambayo tulikuwa tunakosa hapo mbeleni, kwa sababu hatujawahi kuwa na mradi kama huu katika eneo la bunge la Matungu.
Mimi nafurahia mheshimiwa wetu kutuletea mradi mzuri. Nafurahia sana. Ni miaka mingi sana tumengoja hii mradi, lakini kwa sasa tumefurahi. Tumekaribisha wale wote wenye wamekuja hapa kwa huu mradi wetu, tumewakaribisha. Tunafurahi sana kwa sababu tuko na watoto walikuwa wanasoma mbali, kutoka hapo wanaenda Nairobi, Kibabii, wanaenda sehemu za mbalimbali, lakini kwa sasa tumefurahi, mradi umekuja hapa karibu, shule ya TTI. Tunafurahi sana, watoto wetu hawatahangaika, vijana hawatahangaika, hata sisi wamama Tunafurahi sana kwa sababu tutapata hapa kazi wakati ujenzi itaanza, tutakuwa tunafanya hapa kazi, tunapata kitu kidogo. Mheshimiwa, tunakushukuru kwa ile mafikirio yenye umefikiria hapa Munami.
Wakati alisimama alitoa ashua kusema atatuletea TTI, na kila siku watu wa Munami wanatupiga vita, watu wa Nabulindo, kwa nini mlisema ati Peter ataleta TTI? Iko wapi? Mtoke huko. Lakini bado nasimama naye mpaka sasa. Nimeshukuru sana. Tena tutajenga nyumba ya rental houses na mboka na kusomesha watoto walikuwa naenda Eldoret, Nairobi, Naivasha, wapi. Sasa tuko na furaha Munami Matungu sub county.